Wako na mipango yao ya kibinafsi na wanataka huyu puppet ndio aweze kutimiza mambo yao ya kibinafsi. Lakini tunawaambia Wakenya wamechanuka, wajinga waliisha. Tutachagua rais ambaye tunamuelewa, sio huyu wa kuletewa. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Watu wa Meru tunakubaliana? Tunakubaliana? Jambo la tatu tumesema, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Na ndio tumesema wale wafanyabiashara wote, wale wa madukani hapa, wale wa sokoni, hawa wa bodaboda, mwaka huu tutakuwa na hazina maalum ambayo itashughulikia mahitaji ya hawa wafanyabiashara ya chini, kwa sababu hawa wafanyabiashara wengi shida yao ni access to credit. Na access to credit ni kwa sababu hawana title deed, hawana malogbook, hawana security, hawajulikani huko kwa mabenki. Na ndio tumesema mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kama Kenya Airways, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali vile vile kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana? Na tumesema tutaweka bilioni 50 kwa biashara ya mama mboga, boda boda, hawa watu wa madukani hapa, na mtakopa hiyo pesa na hamutalipa interest na hakuna security. Bora uwe mwanachama wa sacco, uwe mwanachama wa cooperative ama uwe mwanachama wa kikundi, utapata hiyo pesa na utainua biashara yako, ndio tuondoe umaskini mashinani. Jameni, mkubali hii maneno, twende mbele. Ama mnasemaje watu wa Maua? Ama mnasemaje? Sikizeni, hawa majamaa wa kuzimia, si mnajua walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda? Ati walikuwa wanasema watu wa bodaboda ni wakora. Si mmesikia huyu jamaa wa kitendawili juzi ati anataka kufunga biashara ya mitumba, ati wanauza nguo ya maiti. Ni madharau, si madharau hii? Nimemwambia bwana Kitendawili, please punguza madharau kidogo. Hata sisi ni Wakenya, hata wale tunavaa mitumba sisi ni Wakenya. Sisi hapana wakimbizi, na sisi hapana masquatter, na sisi hapana wageni ya mtu. Sisi ni Wakenya vile vile, na mtatuzoea kwa sababu hatuondoki. Kwani kuna mtu atahama kwa sababu amevaa mtumba? Kuna mtu atahama? Kuna mtu atahama? So bwana Kitendawili, please punguza kidogo madharau. Ati utafunga biashara, utafunga biashara ya nani? Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Namwambia bwana Kitendawili, mimi hapa William Ruto nimelelewa na mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu wawache, msikubali hawa watu watuletee madharau ndogo ndogo bwana, ama namna gani? Majamaa hawa wasituletee madharau. Kenya ni ya Wakenya wote, na wewe mtu wa Maua, mtu asikutishe, mtu asikuuzie uoga, mtu asikudharau ati kwa sababu umevaa mtumba. Mwambieni William Ruto alivaa mtumba, si yeye ni naibu wa rais wa Kenya leo? Wakwende, wakwende kabisa. Ama nini jameni watu? Tunakubaliana? Maua tunakubaliana? Hebu ni wale wale wanasema tunakubaliana. Kwa hivyo mimi nawapatia hakikisho ya kwamba tutatengeneza Kenya yenye iko na usawa, na kila mtu ataheshimika, na biashara ya kila mtu itaheshimika, na tutatembea pamoja kama Wakenya. Na wale walio chini tuko na mpango ya bottom up ambayo tutainua kila mtu, ndio Kenya iwe ya Wakenya wote, sio Wakenya wachache. Jameni, mnakubali twende hiyo barabara pamoja? Mnakubali twende hiyo barabara pamoja? Tarehe 9 mwezi wa 8 mmejipanga?